Ni zawadi kubwa ambayo tulipata kutoka kwa Mungu kwamba Iringa tuhubiriwe neno la Mungu. Tena tulihubiriwa kwanza na Wajerumani, kina Padri Boniface huko Madibira, Tosamaganga. Kwa sababu ya vita, mapadri wale walipata shida, Wajerumani walifukuzwa, hata Waitaliani wenyewe walikuja kufukuzwa. Lakini zawadi ya neno la Mungu imebaki, imedumu katika miaka hii 125 tunayoiadhimisha. Ni zawadi kubwa sana, na watu hatufahamu tu kwamba ni zawadi kubwa sana, na kwa kuwa hatufahamu, pengine tunacheza cheza tu. Ni zawadi kubwa sana, ni zawadi kubwa sana. Tunawashukuru, tunawaheshimu wamishonari hao na maana ulimwengu wa Iringa unafanya wanaadhimisha miaka 125 tangu Injili imehubiriwa, tangu tumemjua Yesu Kristo, tangu tumemjua Yesu Kristo. Kabla yake tulikuwa tunafanya nini? Kabla yake tulikuwa tunaishi tu, kila mmoja anaishi waliko anaishi na mahuka yake na miko yake yoyote yale. Lakini tulipohubiriwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu, ndio zawadi kubwa tunayoiadhimisha katika siku hizi. Na leo basi tunaadhimisha miaka 50 ya upadre, 50 ya upadre wa askofu wetu Tarcisius A.M. Ngalalekumtwa, miaka 50 ndio tunashukuru. Yaani kwa miaka 50 amekuwa juu ya altare akiadhimisha matakatifu kwa wokovu wa watu. Na tungemuuliza haraka haraka, amebatiza wangapi katika miaka hii 50? Hey, amewapa watu nadhiri za watawa wa Wateresina hawa na mabradha wa shimu wangapi? Amewapa karibu ni nusu, wala sio nusu, ni nusu, ni zaidi sana waliopata upadre kwa askofu huyu, ni zaidi ya nusu, zaidi ya nusu, wengi sana. Maana tangu mwaka 1943 pale, yani karibu wote mapadri wa Afrika hapa wamepata upadri kwake, karibu wote. Yani wamshukuru na wenyewe wafanye jubilei huko huko. Ni sisi ambao hatukupata upadri kwake tulitangulia kuzaliwa na tulitangulia kupata upadre na tunamshukuru na tunamheshimu. Amekuwa askofu wetu, amekuwa askofu wetu, ni baba yetu, ni baba yetu. Mpaka karudi.
Sawa baba. Labda ni miaka 125 sasa, unaonaje imani ya waamini kipindi kile kabla na baada ya hii miaka 125? Imani yetu imekuwa au unaona imepoa?
Labda niseme hivi, imani yetu ingekuwa sana, lakini mkikumbuka mwaka 1969 70 ilikuwa serikali ilitaifisha shule zote na primary schools zote za kanisa, ambapo wakati ule shule za kanisa kulikuwa na watu wanakaa bweni, wanakaa nini, wasichana na wavulana ambao wanafundishwa, wanafundishwa, wanafundishwa. Yaani walikuwa wanakomaa, na wengine walikuwa wanafunga ndoa, wanaendeleza wanafunga ndoa humo. Lakini tulipotaifishwa pale, kutaifishwa shule zile, hakuna mabweni tena, Sasa watoto utawapata wapi? Wanakwenda nyumbani, wanakuja huku kusoma, wanakwenda nyumbani, wanakuja kusoma. Kwa hiyo uendeshaji na ufundishaji wa dini ulishuka. Mawasiliano tuonane, anasoma anakaa kwao huko, anakaa huko basi. Na ulegevu ulikuwa mwingi sana. Ulegevu katika dini lakini umekuwa mwingi sana. Lakini hapo ni lazima kwamba ndio maana tunafanya hata jubilei hizi, tunafanya sisi mikutano ya kidini kuwaamsha watu wapende dini, wajifunze dini, wapende dini, yani wajifunze dini, Ukristo uingie mioyoni mwao. Hii ndio la msingi, si swala la kujihimu tu nataka kubatizwa nini. Wale wamishonari wale walikuwa hujakaa miaka mitatu minne parokiani huko huko, ukijifunza katekisimu hubatizwi mpaka uwe unajua katekisimu, mpaka uwe umepokea kwa imani yako umekubali. Kwa hiyo mabadiliko hayo yalikuwa makubwa sana, kulikuwa na kushuka. Lakini sasa hivi kuna kukua, kuna kuongezeka, kuna jumuiya ndogo ndogo, yani ndogo ndogo. Yani sasa uvumbuzi wa maaskofu wa AMECEA walichogundua, jumuiya ndogo ndogo ziwe zinatumika, dini inaingia katika familia, familia yani ianze msingi wa familia, kwenye familia na jumuiya ndogo ndogo, kwenye kijiji, inaenda vizuri, inaenda vizuri, inaenda vizuri. Na hata tunapoadhimisha hivi, unaona watu walivyofurahia kuadhimisha miaka 125 na miaka 50 iko ndani ya moyo wao, iko ndani ya, na wanaipenda hivi na wako tayari, na wachungaji wao wanazidi kuongezeka, idadi ya ibadi, idadi ya mapadre inaongezeka, idadi ya watawa inaongezeka, idadi ya familia za Kikristo inaongezeka, inazidi kukua.
Sawa, lakini hivi karibuni tumeona kuna baadhi ya waamini hawa wa Katoliki wanaenda kwenye madhehebu mengine, au unaweza kuwazungumziaje?
Hiyo
Mm.
ni ngumu sana kuzungumza sababu.
Mm.
Sababu yake ni nini?
Mm.
Ni ngumu sana. Inawezekana wanakwenda huko kwingine kwa sababu wanapata mafundisho ya ana kwa ana kwenye vikundi na hivi hivi.
Mm. Mm.
Wakatoliki hawaendi, zinakwenda systematically, lakini inaonekana wanapotoka au tumewapotosha. Ni wajibu wetu kuwajaribu kuwarudisha. Na maana hii sasa hivi na pengine unajua si hilo tu, pengine madhehebu mengine kwa kawaida yana sijui nisemeje, lakini wanafanya mafundisho yao kama ni chombo, kama ni jinsi ya kukuza uchumi wao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa basi watu wanachemka, wanachemka, wanaimba, wanaanguka, la, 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 ni uchumi.
Mhm.
Sasa na madhehebu yanaibuka kama chombo cha uchumi kwa wahusika.
Mm.
Sisi Shimba katika kanisa Katoliki hatuna chombo cha na pengine kuna na pengine si hayana ukweli wote ndani yake. Nasema wewe unaumwa nini mguu? Haya, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mguu unyoke upone. Lakini hao pengine hao wanaandaliwa tu, wanaandaliwa kusudi waonekane. Anaanza pale pale, akirudi nyumbani yuko pale pale, shida ile.
Sawa,
Hilo ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana.
ni tatizo eh? Mm. Mm.
Lakini sasa wewe unamfahamu vizuri sana Mhashamu Baba Askofu wetu, unaweza kumzungumziaje wewe Mhashamu Baba Askofu, wewe kama wewe unaweza kumzungumziaje? Ni mtu aina gani?
Ni kwanza nilimpokea seminari. Alipokuja tu seminari toka kwao, alikuja Tosamaganga, alikuwa ni bwana mdogo, namlea ajue seminari, apende seminari, ajue kusali na hivi hivi.
Kipande.
Tumeendelea naye, tumekuwa jirani sana kwa miaka mingi mpaka ameendelea, baadaye amekwenda Ulaya huko kusoma. Sisi alituacha Peramiho, tuliachana. Yeye ndio maana yeye alipata upadri mwaka 1973, mimi nilipata 1969. Tofauti kubwa. Ni padri, ni askofu na ni padri, ni baba mwema, mtulivu, anapenda watu, anapenda dini yake na analea mito, analea familia. Ni sijui niseme nini, lakini yani ni mtu mwema, ni baba mwema, na anajitolea sana, na anayewahudumia watu. Unajua kwa mfano mungekuwa wanapofika maaskofu hapa juma hili mishoni, wanapofika hapa, kama atakuwa uwanjani, ndio yeye anayepokea masanduku ya maaskofu na kuwapelekea kwenye chumba huko, lazima ashike yeye, anapokea na kupeleka. Hata mimi nikifika huwa napokea begi yangu.
Tunakupongeza kuyatoa.